Asifiwe. Kwamba uko tayari kupokea kikombe cha wokovu na tena uko tayari kulitangaza jina la Bwana. Tunalitangaza jina la Bwana kwa njia ipi? Kwa njia ya kusema mwenyewe, kufundisha watu, kuwaelekeza watu, lakini tunalitangaza jina la Bwana kwa njia ya sadaka yako hiyo ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoa sadaka zetu hapa, zimefanya kazi mbalimbali za kutangaza jina la Bwana. Cha kushukuru kwamba upo tayari kupokea kikombe cha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho wapendwa, unatakiwa kumshukuru Mungu kwamba asante Mungu kwa sababu nimepokea kikombe hiki cha wokovu. Hicho unahitaji kumshukuru Mungu kwa kuwa uko tayari, umechukua bahasha yako ya ahadi, umepeleka pale mbele. Huo ni utayari kwanza wa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atakayesema mimi siko tayari. Kila mmoja wetu yupo tayari, ni kwa sababu amekiri tena amekubali kuchukua sadaka, kuchukua bahasha ya ahadi na yuko tayari kupeleka pale mbele. Tayari moyo wake umepokea kikombe cha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho tunahitaji kumshukuru Mungu. Lakini maneno haya tunayapata kitabu cha Zaburi 116 12 mpaka 13, alafu utaruka 17. Zaburi 116 12 13, utaruka mstari wa 17. Naomba mmoja atasoma Zaburi. Soma 12 13 alafu mstari wa 17.
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lake, jina la Bwana. 17. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Wapendwa, msingi wa hapa kwenye neno la Mungu ambalo tumesoma, kwanza kinachotakiwa kila mmoja katika maisha yake na katika huduma yake, tafakari baada ya kupokea ukarimu wa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Utafakari juu ya matendo makuu ambayo Mungu amekutendea katikati ya maisha yako. Hii inatukumbusha nini? Kwamba wakati tunapozungumza ahadi, tunapofundisha, tunapowaelekeza Wakristo jambo la sadaka ya ahadi, ingia ofisini utoe ahadi. Tunataka Mkristo afike mahali atafakari juu ya matendo makuu ambayo Mungu amemtendea katikati ya mwaka mzima, hatimaye amtendee na mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo ambalo ni kusudi ambalo tunalotaka wewe Mkristo uingie pale ndani. Hakuna jambo lingine tena. Sijui naeleweka? Naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Nitapokea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Tunataka Mkristo atafakari baada ya kupokea ukarimu kutoka kwa Mungu. Mkristo aguswe na kuwiwa, ajisikie deni kwa ajili ya mambo ambayo Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo makuu ambayo wewe Mungu amekutendea katikati ya maisha yako. Ukifikiri mambo hayo, ukitafakari mambo hayo, tunasema karibu pale ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ambayo Mungu amenitendea. Waweza kubaki kimya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka mzima tangu Januari mpaka Disemba unaweza ukasema mimi sina mambo makuu ambayo Mungu amenitendea. Waweza kubaki kimya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna jambo ambalo Mungu amekutendea ndani ya mwaka mzima, hilo ndilo ambalo tunataka Wakristo waingie pale ndani, watoe nadhiri zao kwa Mungu. Wamwambie Mungu, katika mwaka mzima uliokwisha kupita, umenipa uzima, umenipa uhai, umenifanikisha kazi mbalimbali, umenifanyia moja mbili tatu. Katika hili ninatoa nadhiri yangu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, unaweza ukaona ni jambo rahisi rahisi tu, jambo gumu gumu tu, unaweza ukafikiri hivyo. Nimesema kwamba kaa chini na kutafakari ni kitu gani ambacho Mungu amekutendea. Unaweza ukaingia ukatoa nadhiri zako mbele za Bwana. Wakati ule tunapoendelea kupiga kelele, karibuni wa Kristo, karibuni wa Kristo, Wakristo waliona kama zoezi gumu, waliona kama kitu kigumu. Watu 80 waliingia watu 40. Uone ambavyo kitu kigumu hicho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu pengine mtu mwingine hajaona matendo makuu ambayo Mungu amemtendea katikati ya mwaka mzima. Ndio maana unakuta hata kwenye kumtolea Mungu bahasha zetu zimekwenda kwa kutofautiana tofautiana. Mwingine 10,000, mwingine 20,000, mwingine 100,000, mwingine 10,000. Ni kwa sababu ule hajaona matendo makuu ambayo Mungu amemtendea.